Unachukua pisi. Unachukua pisi yangu nakuuliza. Tunazoeana sana eh?
Nisamehe.
Nikusamee pumbavu. Nikuone tena unachukua pisi yangu, mshenzi mkubwa.
Mbaya kama mimi. Mchafuzi, tofautisha kati ya kuchezea na kufumania. Hii ilikuwa sichezee.
Yaani hata ingekuwa mtu mwingine ungemuelezea hiyo story, ingemuumiza sana nafsi yake.
Lakini si ai, taratibu bana.
Kwani alikupiga na nini? Mbona una kovu kubwa hivi? Ha?
Mkanda. Oh.
Sasa sikia, wewe niambie wapi panapouma.
Mwili wote unauma, kwani si alinipiga kote? Aya. Taratibu mchafuzi, unaniumiza.
Sasa wewe unataka nikunyooshe kilaini laini? Unadhani patanyoka? Ha? Hem, tulia. Kwa staili hiyo leba utatoboa wewe. Ha?
Achana na mambo ya leba. Mchafuzi, ofa tunacheza karate jamani.
Mimi nakuacha sasa. Unajua kabisa getini kule hamna mtu. Aka kamda kadogo ulichomuona Madam Boss hayupo na Boss Michael hayupo. Sio tukatumie vibaya. Tutumie haraka haraka kabla wenyewe hawajarudi wenye nyumba. Nafikiri unawajua vizuri. Haya. Tutakosa kazi hapa afu tuone tutaenda kuishi wapi.
Taratibu sasa.
Mbona kama audio?
Nenda kaangalie.
Mimi nenda nikaangalie.
Asiwe sina hapo getini.
Hivi unajisikia? Toka wewe nenda kaangalie. Kumbuka niko chumbani kwako hapa. Oho. Changamka sasa.
Mmeshindaje Mariam?
Salama tu madam.
Huyu mchafuzi yuko wapi? Una taarifa naye zozote?
Mchafuzi yupo nyuma ya nyumba kule madam.
Nyuma ya nyumba. Anafanyaje huko?
Mimi sijui, lakini kama utakuwa na shida naye unaweza ukaenda kumwangalia.
Ah, ngoja mimi niende zangu ndani nikapumzike maana nimechoka. Kwani ndani huko?
Aya, sawa. Sawa madam. Nimepona chupuchupu leo. Utoke. Bosi wako kashakuja huko. Fanya haraka uondoke.
Mariam, njoo mara moja. Mariam, njoo mara moja mpenzi.
Abe madam.
Mariam, mimi natoka mara moja na mchafuzi. Kuna mahali naenda. Kwa hiyo bosi wako akija, mwambie kwamba nipata dharura kikazi. Ila sitachelewa nitarudi.
Sawa madam, lakini vitu vya ndani vimeisha. Sukari, chumvi, sabuni, vimebakia tone tu.
Ah, haina shida. Atarudi navyo mchafuzi basi.
Sawa madam.
Haina shida. Mariam, hebu au basi, ngoja niende mwenyewe.
Oh, mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana.
Mchafuzi, unaenda wapi na madam? Mbona imekuwa ghafla sana?
Unaona swali unalouliza? Mimi mwenyewe nina swali hilo hilo kichwani kwangu. Kwa sababu kumekucha, madam kaniambia nijiandae. Hivyo tunatoka na sijui tunaenda wapi.
Kwa hiyo sijui unakoenda mchafuzi.
Usitake kuniambia umeanza kuwa na wivu. Sikia, yule ni bosi wangu na wewe ni mfanyakazi mwenzangu. Haya, nini unachokifikiria kwenye akili yako?
Sijakaa tayari.
Ah, sasa inakuwa tayari vipi? Alafu stop kuongea hayo maneno. Haya, umeongea hapo kwa mfano ndo bosi Michael yupo kwa nje hapa anasikiliza. Umeongea kwa mfano sasa ndo madam bosi amekuja amesikia.
Lakini mimi si nilikuwa na sio kwa ubaya.
Sio kwa baya nini? Emsikia nikwambie kitu. Jishikilie. Mimi siwezi kufanya mchezo wowote ule. Na sijui ananipeleka wapi. Na ikiwa atanifanyia kitu kibaya, lazima nikwambie.
Sawa.
Nenda ndani ule, anakuja.
Oh, mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana.